Wadada ambao hawakupata leo lakini wapo bado kwenye listi zetu nitawasoma. Kuna Sechelela bado huko unapambana, kwa hiyo bado na wewe tuna recognize, najua bado hujashinda lakini endelea kupambana. Kuna Halima, Halima Babosi Wema yupo? Halima yupo? Okay, yuko Kahama. Haya, kama unatusikiliza utatuona. Halima wa Bosi Wema Kahama Smart. Na wewe pia uko kwenye listi yetu, tunaendelea kuangalia. Neema yupo. Neema wa Mayala, si ndio? Neema wa Bosniti hapo. Si upo Neema? Neema. Na wewe bado tunakuangalia. Eliana hayupo, sijamuona leo. Eliana yupo pia. Kwa hiyo hao tunawaangalia, wataingia tena kwenye mwezi ujao na wengine tutakapokuwa tunapata report. Kwa hiyo bado mna nafasi ya nini kushinda pia. Sawa jamani? Haya, mimi kwa upande wangu kwa leo nimemaliza. Labda niseme tuliyaongea leo ni kwamba kwa ufupi, kumbukeni kwa nini mko kazini. Si ndio? Kumbukeni kwa nini mko kazini. Kwa nini mko pale mnakufanyia kazi. Na mabosi watajaribu kuwakumbusha, na wao wakikumbuka kwamba kwa nini nyinyi mpo pale. Nyinyi hampo pale kuwa ndugu zao, kuwa watoto zao, shangazi zao wala nani. Mko pale kuwasaidia kazi, kuwarahisishia maisha na kuwaboreshea. Sawa jamani? Haya.
Mimi namaliza kwa kuwasisitiza wadada mnaofanya kazi za nyumbani, huo ni mwanzo, hiyo ni hatua ya kwanza ya kukupeleka unapokwenda. Hizi recognition na jitihada tunazowakazania na kuwaelekeza mzifanye ni ndio njia sahihi ya kukufikisha siku moja kwenye superwoman. Ninaamini wewe siku moja unaweza kuwa superwoman hata zaidi yangu, unaweza kumiliki makampuni, unaweza kumiliki mabiashara makubwa, lakini utafanikiwa tu endapo utakuwa mwaminifu kwenye hii kazi unayoifanya sasa hivi. Utamlea mtoto wa mtu kwa mkono wa uaminifu, sio kwa mkono mlegevu, sio kwa kumfinya, sio kwa kumpiga, sio kwa kuwa muongo. Pale kwenye ile kazi yako ya nyumbani unaifanya in a way, lile neno linalosema nitabariki kazi za mikono yako ndilo unaloamka kila siku. Unamwambia Mungu, umeniamsha leo, naomba ukabariki kazi ya mikono yangu. Na utakapoweka hiyo, maana yake ni kwamba kila utakachokigusa utakigusa kwa ustadi mkubwa, kwa sababu utakifanya kana kwamba akili na nguvu alizokupa Mungu unazitumia zote katika kudeki, kusafisha, kuangalia mtoto, kufanya kila kazi ambayo unatakiwa kuifanya hapo nyumbani. Na hivyo ndivyo kubarikiwa. Huko ndiko kubarikiwa. Mnakariri tu mistari ya Biblia. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yangu. Ipi? Umekaa hapo una kazi tu ya kusema bosi mwenyewe anagubu. Yaani huyu bosi, yaani nakwambia, lele umbea. Dada akasema pale mna magrupu yenu huko, umbea tu mmekalia. Huwezi kubarikiwa. Hubarikiwi kwa kusengenya. Kama una changamoto tupigie simu ofisini, tuambie jamani, mabosi zangu hapa kwangu napitia changamoto 1 2 3. Sisi tutachukua hatua ili tukurekebishie mazingira, na tukiona hayarekebishiki tutakutoa, tutakupeleka sehemu ambayo ni salama, utafanya kazi vizuri. Lakini lazima uwe mwaminifu kwenye hii kazi unayoifanya leo, ili Mungu akubariki kwenye hiyo kazi ambayo unaitamani katika ndoto zako. Mungu awabariki sana. Tuonane wiki ijayo Jumamosi. Tunaanza kila Jumamosi, tunakuwa na mafunzo ya mapishi kila Jumamosi. Kwa hiyo tunaanza Jumamosi, waambie mabosi zenu kituo chetu kimeanzisha madarasa ya mapishi. Ukija hapa utajifunza kupika. Ila Jumamosi moja tu ndio itakuwa ya workshop kama hivi. Jumamosi zingine zote ni mapishi kwa vitendo na mafunzo mengine ambayo tutaendelea cha kwamba yanawafaa kwa ajili ya kutoa huduma vizuri katika eneo lenu la kazi. Asanteni.
Kuna kitu nimesahau pia. Kama tuna wadada humu wamemaliza mkataba, naomba wasimame mwapigie makofi jamani. Amina, Amina naomba usimame. Na Asha, si ndio? Wapigieni makofi wenzenu. Kuna mwingine nimemsahau alomaliza mkataba, kaondoka.
Ameondoka. Ndio yule ameondoka.
Okay. Jamani wenzenu ndo hao wamemaliza mikataba, wanaendelea.
Kataba.
Amina kule ni professional wa malezi. Dada wewe ni level gani? Smart au traditional?
Traditional. Huyu si wa Dodoma? Traditional.
Haina neno, nafasi nao. Tuna traditional. Kwa hiyo jamani wamejitahidi, wamepambana. Hizo sehemu walizofanya msifikiri ni mbinguni, lakini wameweza kumaliza mikataba yao. Kwa hiyo wanastahili pongezi yao.
Sio kwamba hawakutana na changamoto. Changamoto zipo, lakini zile changamoto zinatushape.
Tunaenda makanisani tunalia, oh Mungu niondolee changamoto. Changamoto inatakiwa umuulize Mungu, hivi natakiwa kujifunza nini hapa? We umeenda ni livivu, unakutana na nyumba ina mikazi. Maana yake jifunze upambanaji. Sio unakaa hii ni nyumba ina changamoto. Utabaki kwenye umaskini. Changamoto zimekuja zitushape.